Naam, hujambo na karibu katika kipindi hiki cha Medani za Siasa, mtazamaji, kama ambavyo ilivyo ada, tunaketi hapa tukijadili masuala mbalimbali za kisiasa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tuko na mwenyekiti wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC, ndugu Shabani Itutu, ndiye ambaye tutazungumza naye hapa, na kusihi mtazamaji kuwa pamoja nasi mpaka pale tutakapofika tamati. Mie ni Odemba Chief, karibu mpaka pale tutakapotamatisha. Mheshimiwa, habari za wakati huu, mambo yanaendaje?
Nzuri sana. Namshukuru Mungu tuko vizuri na tunaendelea vizuri, japokuwa tumetoka kwenye kipigo na ambacho kwa kweli kimetunyong'onyeza sana kwenye demokrasia za nchi.
Karibu sana, nakushukuru sana. Karibu sana kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki cha Medani za Siasa. Niruhusu moja kwa moja tuanze mazungumzo yetu.
Karibu sana.
Tarehe 27 Novemba 2024, Tanzania iliingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika uchaguzi huo, kwa kiwango kikubwa Chama cha Mapinduzi kimeibuka na ushindi wa asilimia 99 nukta something. Unahisi wapinzani ikiwemo chama chako cha ADC ambacho kilipata kijiji kimoja na kitongoji kimoja, mlikwama wapi mpaka CCM ikapata ushindi mkuu wa kiwango hiki?
Kimsingi ni kwamba tulikwenda kwenye uchaguzi ambao kiukweli wenzetu wa CCM hawakuwa bado wako tayari. Sababu ukitaka kujua wenzetu hawakuwa bado wako tayari ni pale ambapo unaona tumekwenda kwenye zoezi la uandikishaji, lilikuwa kama ni zoezi ambalo halikwenda vizuri, sababu uliona wenzetu kwenye kuandikisha tumepata manunguniko mengi kutoka maeneo mbalimbali wakiwa wanaandikisha watoto wadogo, wanafunzi ambao pia mliona hata nyinyi waandishi wa habari na mmepiga kelele kwenye hilo, tunawashukuru sana. Kwa hiyo misingi tu ile kwanza ya mwanzo ya kuanza kwenye uandikishaji, na hapa nyuma nitakukumbusha ni kwamba zoezi la uandikishaji wakati linaanza, kuna zoezi lingine lilipita kuvuruga uandikishaji. Sababu kitendo cha kuanza daftari la NEC ambalo linakuja 2025 kwenye uchaguzi mkuu kuandikisha wapiga kura wa 2025 na wakaacha kuanza serikali za mitaa kwa maana ya TAMISEMI kuandikisha wapiga kura mwanzoni wao, zoezi hilo liliwachanganya wananchi. Sababu wananchi wengi walihisi wakati daftari la kudumu la wapiga kura linafanya uandikishwaji na maboresho, walihisi kwamba ndio hilo litatumika kwenda kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo wengi wakati linakuja zoezi la uandikishwaji wa serikali za mitaa waliisha jua kama wameshamaliza zoezi hilo. Kwa hiyo hata walipokuwa wakisikia matangazo, wakisikia na vitu vingine, hawakuelewa nini kinaendelea. Na kwa bahati mbaya ni kwamba wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, miaka mingine yote serikali ya Chama cha Mapinduzi huwa inashirikisha vyama vya siasa kutoa hamasa kwa ajili ya zoezi la uandikishwaji. Lakini mwaka huu pamekuwa na kitu kibaya, niseme ni kama uzembe wa TAMISEMI. Hawakupeleka hamasa kwa vyama vya siasa kwenda kupeleka hamasa kwa wananchi waweze kujiandikisha kwa wingi. Na ndio maana unaona baada ya zoezi lile kufeli kwenye uandikishaji, wakaamua kuandikisha wanafunzi na watoto ambao hawajatimiza.
Swala la kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura ni jukumu la TAMISEMI kuwahimiza ninyi wanasiasa ama vyama vya siasa kwenda kuwahimiza wananchi, ama ni wajibu wenu kama vyama vya siasa kuwahimiza wananchi na wanachama wenu kwa ajili ya kujiandikisha?
Unajua Odemba, zoezi la uandikishaji ni zoezi la, kwa ujumla ni zoezi la wahusika ambao ni TAMISEMI. Sisi ni vyama vya siasa. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha wanachama wetu wanajiandikisha. Hilo sisi la wanachama wetu alikuwa na shida, lakini huwa kuna zile hamasa ili kufanya ile jambo kuwa na morali kubwa kwa wananchi. Na miaka ya nyuma tumelifanya Odemba, sio swala geni. Na inawezekana labda kwenye hizo chaguzi ulikuwa bado haujabobea sana kwenye haya mambo ya siasa kwenye habari, lakini huko nyuma tumeshirikiana na wenzetu, tumekwenda kuhamasisha na walikuwa wanajiandikisha watu wengi kabisa. Lakini kwa wakati huu TAMISEMI hii ya waziri huyu aliyopo Bwana Mchengerwa haikufanya hilo jukumu la kuhakikisha, na vyama vingi unajua tuna ruzuku. Kwa kuna wakati mwingine huwa vyama vinawezeshwa kwa ajili ya kuhakikisha vinakwenda kutoa hamasa. Ndio pale tunaposema TAMISEMI walifanya uzembe. Chama ambacho hakina ruzuku hakiwezi kufika kabisa ndani intili ya huko kwenda kufanya hizo hamasa. Kwa hiyo unakuta kinasubiria kwenda kwa wagombea wake tu kwa ajili ya kwenda kutoa hamasa, wagombea waweze kwenda kuchukua fomu za kugombea. Kwa hiyo TAMISEMI kwenye hili walifanya uzembe, na tunasema wakati mwingine wasifanye uzembe wa namna hii, na ndio maana sisi kama ADC tunalilia kupata katiba mpya ambayo itakwenda kutupa tume huru ya uchaguzi ambayo itasimamia zoezi hili kwa haki.
Chama cha Mapinduzi walisema mara kadhaa ya kwamba katika kujibu hoja hizi ambazo mlikuwa mkitoa, walidai ya kwamba vyama vya upinzani hamkujipanga kabisa na uchaguzi huu wa serikali za mitaa 2024. Badala yake mmebaki kuwa na malalamiko yasiyokuwa na msingi.
na hamkuwa na maandalizi na uchaguzi. Hili nalo lawezekana limeathiri ninyi kushindwa kwa kiwango kikubwa kwenye uchaguzi huu.
Kakaangu Odemba na mdogo wangu, niseme tu jambo moja kwamba ukiwasikia viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanatoa hizo kauli ni pale wanapofanya hiana kwa wananchi waone kwamba wao walikuwa sahihi. Hivi ni kweli sisi hatukujiandaa tumeweka wagombea wamewakata? Hivi ni kweli sisi hatukujiandaa wagombea wetu wengine wametekwa, wagombea wetu wengine wamekamatwa, wagombea wengine wameuawa, wamepigwa marisasi? Ni kweli hatukujiandaa? Kama hatukujiandaa, ni kwa nini waliweza kuwakata wagombea? Yaani ukiona mtu kama umeweka wagombea anawakata, manake yeye ndio hakujiandaa, isipokuwa anawahadaa wananchi kwenye hilo neno la kwake analosema kwamba watu hawakujiandaa. Sisi tulijiandaa vizuri sana. Tumeweka wagombea wengi, lakini tumeambulia patupu baada ya kuwa watu wanakatwa. Hata hivi vijiji tulivyovipata sisi ADC ni kwa sababu tu sehemu hizo wananchi waliamua kusimama na wakasema liwalo na liwe, tunataka huyu ashinde kupitia chama cha ADC, tukashinda hivyo vijiji. Kwa hiyo jambo la kusema kwamba ameshinda kwa 99% ni jambo la uongo kabisa, na kwanza haipo. Unashindaje 99% wakati kuna wengine umewanyima haki ya kugombea? Nataka nikuonyeshe Odemba, kwa mujibu wa katiba hii, kwa mujibu wa katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ninayo hapa na wananchi waiangalie vizuri, sifa za mgombea ziko hapa ambazo ndio zipo kwenye sheria mama, zimeainishwa. Sifa za mgombea zipo kwenye ibara ya 67, ndugu yangu Odemba. Ibara ya 67 ni hii hapa ambayo inasema sifa za mgombea. Sifa hizi za mgombea zimeainishwa hapa: awe anajua kusoma na kuandika, awe ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awe hajashtakiwa kwa masuala ya kukwepa kodi na mengine mengi ndani ya ibara 67. Kwa hiyo unapokwenda kumwengua mgombea kwa kusema kwamba hakujaza maneno vizuri, wakati katiba ambayo ndio sheria mama imeainisha sifa za mgombea hapa, na CCM hawa ambao wanajinadi kwamba wameshinda kwa 99% wanawakata wagombea wetu kwa makusudi bila kufuata sheria ya nchi na wanaivunja, wana makosa makubwa sana, na Mwenyezi Mungu anawaona, kwa sababu mamlaka hizi zinasema zinatoka kwa Mungu, ijapokuwa zinakuja kwa masuala ya kikatiba, lakini mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo unapolazimisha mamlaka ya utawala inayotoka kwa Mungu nyinyi kuja kuipoka na kutawala kwa nguvu, kwanza Mungu anakuwa mbali na nyinyi, na inawezekana Odemba. Ndio maana unaona hata matukio nchi hii yanakuwa mengi sana, ni kwa sababu viongozi wengi wamemwacha Mungu. Na hawa viongozi waliomwacha Mungu, ndugu yangu Odemba, ndio wale unawaona ikifikia wakati fulani wameumiza watu sana, alafu wanakimbilia kwa Mungu, wanakimbilia makanisani. Wanakokwenda kule makanisani ni kwenda kuwahadaa wananchi. Wewe kiongozi ambaye uko madarakani umeumiza watu, watu wanatekwa, mmekaa kimya, watu wanaumizwa, watu wanadhulumiwa rasilimali zao, watu wananyang'anywa viwanja. Mwisho wa siku kuna viongozi siku hizi wamekuwa wanakimbilia kwa viongozi wa dini, na bahati mbaya kabisa Odemba, viongozi wetu wa dini ni waasi. Waache na wasifanye hivi, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu anawaona. Kuwaacha upinzani na kuwaona kama hawafai na kukaa upande wa chama kimoja. Na imefikia wakati hata viongozi wa dini tukiwaalika kwenye mikutano yetu ya hadhara kuja, hawawezi kuja, wanaogopa. Na kwa nini wanaogopa? Ni kwa sababu wamejiingiza sana ndani ya CCM na kusahau kama wao wanapaswa kwa balance kwenye vyama vyote. Hili ni kosa sana wanalifanya viongozi wa dini. Kama umeona kuna kiongozi mmoja wa dini mwenye heshima kubwa hapa nchini, hivi karibuni umemsikia anasema kwamba mtawala aliyopo anaweza akaendelea kwenye muhula huo kama yeye ndio mchaguzi anaweza akamchagua peke yake huyo mtawala anayesema anaweza kaendelea na muhula unaofuata. Kwa nini asiseme kwamba utawala utarudishwa na wananchi kwa mujibu wa katiba? Kwa ibara ya 8 ya katiba hii inasema mamlaka zote za nchi zitatoka kwa wananchi. Sasa viongozi wa dini wametoka huko, wameacha, wamekwenda na wenyewe sasa kuwa wanasiasa, wamekwenda kuwa wana CCM. Mimi kwanza nimshukuru sana Father Kitima. Father Kitima, Mwenyezi Mungu amjalie sana. Anapigania haki ya Mungu kwa wananchi, anajitokeza hadharani. Father Kitima, Mwenyezi Mungu akutunze sana, kwa sababu ni miongoni mwa viongozi wa dini ambao haegemei upande mmoja. Yeye yuko kwenye haki ya wananchi na kuangalia wananchi wanakwenda, sababu wananchi hawa pia ni zao la viongozi wa dini, sababu wanakwenda kule kuwategemea, wanakwenda makanisani, wanatoa na sadaka kule makanisani. Kwa wakiachwa wakaumia na dini zikaangalia na viongozi wa dini wakaegemea upande mmoja, basi nchi haiwezi kwenda vizuri.
Malalamiko haya na ambayo mmekuwa mkiyasema mara kadhaa, hasa nyakati za uchaguzi, lakini vile vile mara baada ya uchaguzi, ya kwamba ninyi vyama vya upinzani hamtendewi haki na mamlaka, ikiwemo mamlaka zinazosimamia uchaguzi. Unadhani ni nini hasa ambacho kinapaswa kufanyika sasa ili changamoto hizi ambazo mmekuwa mkizilalamikia zifike ukomo?
Asante ndugu yangu Odemba. Kwanza, changamoto kubwa inayotuathiri sisi vyama vya siasa, inayowaasili mpaka wananchi, Ni CCM kusahau katiba hii. Katiba hii inasema serikali ni kweli itatokana na chama, lakini baada ya kutokana na chama serikali itafanya shughuli zake kwa kufuata muongozo wa katiba na sheria mbalimbali zilizotungwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kibaya zaidi ili kuondoka kwenye haya mambo ni kuiondosha CCM kuwa kwenye mihimili ya dola. Ni kuiondosha CCM kuwa kwenye mihimili ya dola, sababu ukiangalia vizuri CCM ndio imekaa juu ya mihimili ya dola. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndio anayeteua wakuu wa mikoa wanaokwenda kuwa wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama ndani ya mikoa yao. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndio anayeteua wakuu wa wilaya. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndiye anayemteua mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndiye anayeteua idara zote ndani ya nchi hii. Kwa tunasema kuifanya CCM kuwa juu ya mihimili ya dola ni kufanya Chama cha Mapinduzi kiendelee kuumiza hata watu kwa makusudi, kikijua chenyewe ndio dola na hakiwezi kufanya chochote, kwa sababu anayeteua watu hao kwenye dola ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa jambo la msingi ni tupate katiba mpya itakayoelekeza kila chama kiwe na mwenyekiti wake pembeni na kuwa rais. Kwa sababu ukiwa na mwenyekiti pembeni na kuwa rais, rais atapata uhuru wa kutoa maamuzi ya serikali kupitia katiba itakayokuwa inamuongoza yeye na sio chama.
Kulikuwa na swala vile vile la tume ya uchaguzi. Mlikuwa mkisema ya kwamba tume ya uchaguzi wakati mwingine na mara kadhaa haiwatendei haki kama ambavyo mlikuwa mkidai, na mlihitaji mabadiliko katika tume ya uchaguzi, na tuliona mamlaka ilifanya mabadiliko katika tume ya uchaguzi, tukaona viongozi mbalimbali wamebadilishwa, na hata sasa tume ya uchaguzi ni tume huru ya taifa ya uchaguzi. Je, mpaka hapo kwa mabadiliko hayo mliyoyashuhudia, kuna mabadiliko ambayo mmeyaona kwamba kulingana na hizi mabadiliko mambo huenda yakawa shwari?
Kakaangu, mdogo wangu Odemba, CCM hujawajua vizuri. Bado hatujapata marekebisho na mabadiliko ya tume huru ya uchaguzi ndani ya nchi hii. Sababu ukiangalia namna ilivyopatikana haijatokana na katiba tunayoitaka. Sisi tunachokililia ni kupata katiba mpya ambayo itaondosha kabisa mamlaka ya rais kuendelea kuwateua wasimamizi wa uchaguzi. Hata kwenye hayo mabadiliko bado unaona mamlaka makubwa anayo Mheshimiwa Rais. Na tunasemaje tumepata tume huru ya uchaguzi wakati katiba hii ambayo tunasema ni mbovu hayakupita mabadiliko ndani ya katiba? Manake bado tunachezewa michezo ile ile ya uigizaji kwenye tume huru ya uchaguzi. Kwangu mimi bado ninaona tume hii tunaoisema kwa sasa ni tume huru ya uchaguzi. Kwangu mimi ninaona tusubiri uchaguzi, tutakuja kurudi hapa. Utakuja kuniambia ni kweli ni tume huru ya uchaguzi au ilikuwa ni maigizo ya uchaguzi kwenye tume huru ya uchaguzi. Bado tunahitaji kabla ya uchaguzi, ni bora CCM tuwaongeza hata miaka 5 tena. Ni bora tuwaongeze hata miaka 3 kuliko kwenda kwenye uchaguzi bila kuwa na katiba mpya ambayo itaainisha niliyokueleza hapa nyuma kwamba tuwe na mwenyekiti wa chama ambayo hatakuwa rais. Na hii ni muhimu sana. Tunapokuwa na wenyeviti wa vyama ndio marais, ndio pale wanapokwenda kushinikizwa na waneki wao na viongozi wao wa chama kuingilia siasa, na wakati rais hapashi kuingilia siasa, rais anapaswa kufuata katiba inayomuelekeza namna ya usimamizi wa serikali. Kwa ili tuondokane na hilo ambalo mimi nimeanza kupata mashaka kwamba inawezekana hiyo inayoitwa tume huru ya uchaguzi, kwangu mimi ninaona ni maigizo ya uchaguzi yanayokuja 2025. Kwa hiyo ni bora CCM na dola yake, ni bora tuwavumilie, tusogeze mwaka mmoja mbele au miwili, tupate katiba mpya ambayo tutakwenda hatuna manunguniko ya wenzetu ndio wanaoteua wasimamizi wa tume ya uchaguzi.
Kwa kufanya hivyo, huoni kwamba hata ninyi mtachangiza kwa kiwango kikubwa kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katiba imeeleza wazi ya kuwa kutakuwa na uchaguzi kila mara baada ya miaka 5. Sasa hiyo mwaka moja ama miaka miwili mitatu ambayo mnataka kuongeza, ninyi mnataka kuongeza kwa kuzingatia nini?
Labda nikuulize na mimi kitu kabla tujaenda huko. Hii tume huru ya uchaguzi imepatikanaje wakati katiba haina marekebisho? Na kwa nini tuna tume huru tunaoita kwa sasa na ambao na wewe unaishabikia kwamba ni tume huru ya uchaguzi wakati kwenye katiba hii hakuna mabadiliko ya hiyo tume huru ya uchaguzi? Ndio maana tunataka sasa katiba asante sana.
Mimi sishabiki, nimekueleza kilichoelezwa.
Asante sana Odemba. Kwa tunataka sasa tuende kwenye mabadiliko ya katiba itakayotusaidia kutupitisha sehemu ambayo wananchi wengi wameumizwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwa na tume huru ya uchaguzi.
Hoja yangu ya msingi hapa ya kwamba umesema ya kwamba ni bora mara mia mkaongeza muda mwaka mmoja, miaka miwili hadi mitatu kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, na nimekuuliza ya kwamba sote kwa pamoja tunafahamu ya kuwa uchaguzi unafanyika kwa mujibu wa katiba, kama ambavyo katiba yetu inaeleza ya kwamba katika Tanzania tutakuwa na uchaguzi kila mara baada ya miaka 5. Sasa miaka 5 sasa inafika 2025, na wewe unaona ni vyema CCM ama watawala wangeongezwa muda ili kufanyike ipatikane kwanza katiba mpya. Hiyo kusogeza, ninyi mnataka kuisogeza kwa njia gani na kwa kuzingatia nini na kwa mamlaka yapi?
Asante sana, na nimesema mwanzo kwamba Odemba, hata hiyo tume huru ya uchaguzi si halali kwa sababu haina mabadiliko ya katiba. Hii tulionayo haina mabadiliko ya katiba hii tulionayo. Ndio maana nikasema tunayo katiba ya Jaji Warioba. Katiba ile rasimu ya katiba ya Jaji Warioba, alimaarufu ya Jaji Warioba, rasimu ile ya katiba iko tayari kwa kila kitu.
Rasimu.
Tunaweza sasa kurudi, hata tusifikishe mwaka, hata tusifikishe miezi mitatu au mitano, tukarudi kuchukua rasimu yetu, tukaenda kuimalizia kwa muda wa miezi miwili au mitatu kabla uchaguzi mkuu, na tukamalizana na swala la katiba mpya, tukaenda kila chama kina hakika demokrasia itafanya kazi yake, kuliko kwenda kwenye uchaguzi vyama vinahofia demokrasia haipo na huwa inapokwa na serikali na Chama cha Mapinduzi. Na hata ukitaka kuamini, umeona mara ngapi wakuu wa wilaya wanaingilia chaguzi hizi? Umeona mara ngapi wakuu wa mikoa wanaingilia hizi chaguzi? Kwa sababu wao wanaingilia kwa sababu gani? Ni pale wanapopata mamlaka ya umwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Lakini usisahau hao wakuu wa mikoa ni wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, ni wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa ya CCM, na wenye viti na wakuu wa wilaya nao vivyo hivyo ni wajumbe wa kamati za siasa za wilaya. Na kama unajua, wakiwa kwenye kamati zao za wilaya za chama, mkuu wa wilaya anakuwa chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, mkuu wa mkoa anakuwa chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Kwa tunataka haya mambo tuiondoe CCM kuwa juu ya dola. Tukishaiondoa CCM kuwa juu ya dola, tukapata katiba mpya ambayo CCM itakuwa mbali kabisa na dola, na hata sisi kwa mfano tukishika nchi ADC tutakuwa mbali kabisa na vyama vyetu. Baada ya kuwa tumeshika serikali, tunaweza tukaisaidia demokrasia kuwa ya haki na kuwa huru.
Unahisi kwamba ni uchaguzi ukisimamiwa na watu gani huenda mtaona kwamba mnatendewa haki, ama mnatamani ya kuwa uchaguzi wa mkuu usimamiwe na watu gani? Manake tume ya uchaguzi imekuwa mkilalamikia mara kwa mara na muoni kama inawatendea haki ninyi wapinzani. Unahisi ya kwamba tume uchaguzi ungesimamiwa na watu gani huenda ingekuwa huru na wa haki?
Yaani mimi niseme tu jambo moja la msingi, uchaguzi unapaswa kuanza kupata katiba mpya. Yaani tukipata katiba mpya itatuelekeza tunapata uchaguzi wa namna gani. Na ndio maana ninalia mimi kwamba bado kama tutaendelea na mchezo huu, hatuwezi kutoka kwenye dimbwi la CCM kuendelea kusimamia uchaguzi na sio serikali kusimamia uchaguzi. Sisi tunachokililia ni kwamba kama wameshindwa sana, kama CCM wameshindwa sana, sababu nahitaji CCM kwa sababu ndio dola, nahitaji CCM kwa sababu ndio wasimamizi wa kila kitu, nahitaji CCM kwa sababu ndio wanaoteua kwa sasa wasimamizi wa uchaguzi. Kama watakuwa wameshindwa sana, tuombe jumuiya za kimataifa zije kusimamia uchaguzi wa 2025 ili waweze kuwa malefa wazuri, na sisi kama vyama tubaki kuogelea kwenye demokrasia itakayokuwa ya haki. Kwa sababu zikija jumuiya za kimataifa hazitofata yale maelekezo yanayokuwa yanatolewa na wakuu wa mikoa, yanayokuwa yanatolewa na kamati za ulinzi na usalama. Hayatokuwa maelekezo yanayotolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wakati na yeye ni mgombea. Kwa jumuiya zile za kimataifa zinaweza zikasimamia haki, na baada ya kutoka kwenye uchaguzi huo sasa tunaweza tukatengeneza sasa katiba ambayo tunaoitaka katiba huru, katiba itakayotutengenezea kuwa na tume huru ya uchaguzi, tume hiyo ambayo haitojumuisha wanasiasa.
Lakini waangalizi mara kadhaa wakati wa uchaguzi kuna kuwepo na waangalizi kutoka mataifa mbalimbali ambao wanakuwa kama election observer, na huwa wanatoa maoni yao ya kwamba uchaguzi umeenda vizuri.
Observer wale wanaokuja hapa, hata unaweza kuwa observer ukiomba kwenye hii nchi, wala haina shida.
Sababu unapokwenda kutazama huwezi kusema hili ni kosa lisifanyike. Unakwenda kutazama baadaye, baada ya kuwa imeshafanyika makosa, unakuja kuandika kwamba ilifanyika makosa. Mara kadhaa wameandika makosa hayo na hayajachukuliwa hatua. Ndio maana tunasema kama imeshindikana kabisa, kama CCM wanaona ndani ya miezi mitatu, minne, mitano hatuwezi kupata katiba tunayohitaji inaweza kutupeleka kwenye uchaguzi wa huru na haki, ni bora tupate jumuiya za kimataifa zije zisimamie uchaguzi wetu 2025, tuondokane na kulaumiana, tuondokane na kulalamikiana, kwa sababu malalamiko haya hayatoisha kama CCM bado wanasimamia uchaguzi wa serikali wa nchi hii na wakiwa wanashindana na vyama vingine.
Na unahisi hao jumuiya za nje ndio hawatorubuniwa?
Ninachokiamini ni kwamba jumuiya za nje hawezi kuwafananisha na CCM kaka. Ndio maana mara kadhaa wamekuwa wakilalamika demokrasia. Ndio maana mara kadhaa wamewafungia watu wabaya kwenda hizo nchi. Wamewafungia watu wabaya waliohisi wanavunja demokrasia na wanavunja haki za binadamu, waliwazuia. Kwa jumuiya za kimataifa hazitokuwa na chama chochote cha siasa, zitataka haki ifanyike, sababu haitakuwa jumuiya ya nchi moja. Tutaomba jumuiya za nchi mbalimbali kuja kusimamia uchaguzi wa huru na haki, kwa sababu CCM watakuwa wamekwama kabisa, na wamekwama mpaka sasa kuhakikisha tunapata uchaguzi wa huru na haki. Kwa hiyo ili tusiingie pabaya, na CCM hawana aibu. CCM wako tayari kuumiza watu. CCM wako tayari mtu aumie, lakini uchaguzi wakashinda wao. Na kwa nini unajua wanataka washinde? Odemba, leo nataka nikueleze. Wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanang'ang'ania sana huu uchaguzi kwa sababu katiba hii tunaoilalamikia ni mapungufu mengi sana. Katiba hii imeelekeza ruzuku za vyama zitatokana na wabunge wa kuchaguliwa na madiwani wa kuchaguliwa. Sasa tukiondosha hilo la kwamba ruzuku za vyama kwenye katiba mpya inayokuja zisitokane na wabunge, zisitokane na kitu chochote, lakini ruzuku za vyama ziwe na utaratibu mzuri kwamba chama hiki kipo, yes, kwamba chama hiki kimetimiza utaratibu wa kisheria wa kusajiliwa, kipate ruzuku sawa na chama chochote kilichopata haki ya kusajiliwa na kuendelea kuhudumu kwenye nchi kidemokrasia.
Utaratibu kama upi? Hiyo huoni kwamba kila kukicha vyama vitaanzishwa tu, mtu ataamka tu anaanzisha chama kwa kuwa anajua ya kwamba atapata ruzuku?
Mpaka leo watu wanatamani kuanzisha vyama, lakini utaratibu wa kuanzisha vyama kakaangu sio rahisi. Mimi nashukuru Mungu nimeshiriki uanzishwaji wa CUF nikiwa mdogo kabisa. Nimeshiriki uanzishwaji wa CUF na leo nimeshiriki uanzishwaji wa chama cha ADC. Uanzishwaji wa chama kakaangu sio sawa na kusajili shule. Uanzishwaji wa chama sio sawa na kusajili NGO. Ni mgumu, na ndio maana vyama vingi vilivyotaka kuanzishwa vimefeli kwa sababu utaratibu ni mgumu kweli kweli. Ili ukizi huo utaratibu sio jambo dogo. Na pagumu kabisa huwa ni Zanzibar. Pagumu kabisa huwa ni Zanzibar. Unaweza ukafanikiwa mikoa ya bara, lakini mikoa ya Zanzibar mpaka wakuelewe ni mpaka uwe mwanasiasa kweli kweli. Ukienda huko na pande mbili, mara unataka kuegemea huko, mara unataka kuegemea huko, Wazanzibari hawakuelewi. Wale kidemokrasia wako mbali sana. Ni nchi moja, lakini wenzetu wako mbali sana kidemokrasia. Na kwa kweli Zanzibar ukiangalia hata uchaguzi wake kidogo kuna tofauti na upande wa bara.
Ni nini hasa kinachotofautisha uchaguzi wa Zanzibar na wa huku bara?
Ni wananchi wenyewe.
Kwamba
Ni wananchi wenyewe, sababu wananchi wa Zanzibar walipata mateso makubwa huko nyuma, wakaamua kujisimamia. Huku bara bado tuna kazi kubwa ya kuhakikisha wananchi tunawaeleza vizuri, tunawaeleza kasoro za Chama cha Mapinduzi na zile haki wanazozikosa. Kwa mfano, kakangu Odemba, leo huwezi kuamini Zanzibar inatibu watu wake mahospitalini bure. Nchi moja na bara ambayo ni Tanganyika. Lakini upande wa bara mtu anakwenda hospitalini anakosa Panadol, anakwenda hospitalini anakosa kidonge cha malaria na anakufa pale, watu wanamtazama. Na umeona kuna kesi moja jana imerushwa na vyombo vya habari, kuna mtu amekwenda hospitalini kang'atwa na nyoka, kakosa huduma ya kulipia 150,000, kafa yule mtu. Kwa kitendo hiki cha watu kukosa huduma kitawajenga kutokuwa na imani kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Wakiumizwa na hayo mateso, wanaweza wakabadilika kwa haraka na kujua kumbe kupata huduma za afya ni haki yao, kwa sababu wanalipa kodi na sio jambo la hiari, ni haki yao. Sababu unakusanya kodi za watu ambao wanaumwa, wakienda hospitalini hawezi kupata huduma. Tena sasa hivi wameleta mtindo mbaya, ukienda hospitalini mpaka ulipie benki, na saa nyingine benki zetu hizi mitandao inakuwa ni gumu mtu kulipia. Kwa mtu anakaa pale anasubiri kwanza alipie benki, na akitoka benki anakwenda pale, mgonjwa tayari ameshakuwa taabani. Kama ungeweza kumhudumia mapema, maana yake mgonjwa angepata nafuu. Tunahitaji sasa tuwe na serikali ambayo itatoa huduma za afya kwa Watanzania bure. Inawezekana kwa sababu nchi hii Mwenyezi Mungu ameijalia rasilimali za kutosha sana. Na kama sisi wanaona hili jambo haliwezekani, hebu sisi chama cha ADC watuachie miaka 5 au watuachie miaka hii miwili, Na kwenye ilani yetu ya mwaka 2015 tulieleza vizuri sana. Tulieleza kwamba ya 15 20 tulieleza vizuri sana kwamba chama cha ADC kinaamini afya ni jiwe la msingi la mwananchi. Chama cha ADC kinaamini elimu ni jiwe la msingi la mwananchi. Tukasema ifuatavyo, tukasema kwamba chama cha ADC kitatoa huduma za afya bure kwa sababu tunazo rasilimali za nchi zinazotosha kuendesha huduma za afya bure. Tukasema tutatoa elimu kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu bure kwa sababu tunazo rasilimali ambazo zinaweza zikawasomesha watu wetu bure. Na huwa tunawapa mfano Mwalimu Nyerere ambaye aliingia kwenye nchi hii, nchi ambayo haikuwa na miradi ya kutosha, nchi ambayo haikuwa na uzalishaji wa kutosha, aliwezaje kuwasomesha bure na kuwatibu bure? Kwa sababu swala la kuwatibu bure watu sio kwamba linataka kuanza, swala la kuwasomesha watu bure sio kwamba linataka kuanza. Mwalimu Nyerere kafanya hiyo kazi ya kutibu watu bure na kuwasomesha bure mpaka zilivyokuja serikali zingine ndio zikaja zikaondosha huduma za afya bure na kuleta huduma ya gharama. Haya ni mateso kwenda kuwavuna watu ambao wanaumwa na bado huwezi kuwatibu.
Kuna baadhi ya vyama vya upinzani awali walisema ya kwamba hawatoshiriki kwenye uchaguzi pasipo kupatikana kwa katiba mpya. Baadaye tuliona wameshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hupi msimamo wa ADC ya kuwa kabla ya katiba mpya, je, mtashiriki uchaguzi bila kupatikana kwa katiba mpya?
Asante, labda nikurudishe nyuma kidogo. Kauli hii sijaanza kuulizwa leo, na hata kipindi kilichopita uliwahi kuniuliza hapa. Nikakwambia sisi ADC tunasema uchaguzi ni haki ya chama chetu. Tunasema uchaguzi ni haki ya wale wanaotia nia kugombea. Uchaguzi ni haki ya wananchi. Iwe kwa sheria mbaya, iwe kwa sheria mbovu. Ni bora tuendelee kuwaonesha wananchi madudu ya Chama cha Mapinduzi namna wanavyoibaka demokrasia na kuto kuitendea haki demokrasia, lakini hatuwezi kuacha kuingia kwenye uchaguzi. Kwa mfano, niliwahi kuwashauri hata wenzangu wa chama cha Chadema kwamba mnapoacha kuingia kwenye uchaguzi ni mnakosa kuyajua makosa ya kiuchaguzi. Lakini mkiingia kwenye uchaguzi mtayajua makosa ya kiuchaguzi. Leo tunaposema kwamba CCM kama bado hawataki katiba mpya, ni bora tupate wasimamizi wa jumuiya za kimataifa kuja kusimamia, ni kwa sababu makosa ya kiuchaguzi yanaonekana, makosa ya kiuchaguzi tunayo. Kwa tunapoacha kwenda kwenye uchaguzi hatuwezi kuyaona makosa ya kiuchaguzi. Kwa tunapoingia kwenye uchaguzi, tunapoyaona makosa ya kiuchaguzi, hata jumuiya zinazidi kuyaona yale makosa na zinaweza zikatoa shinikizo kwa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha uchaguzi unapatikana unakuwa huru na haki, na kuhakikisha katiba mpya inapatikana. Kwa hatuwezi kuacha kuingia kwenye uchaguzi kwa sababu tu kwamba haijapatikana katiba mpya, na tunajua kabisa kugombea ni haki ya mwananchi yoyote. Na kwa bahati mbaya kwa nchi yetu hii haina mfumo mzuri wa kisheria. Mfumo mzuri wa kisheria, Odemba, ni kwamba sheria ya nchi hii ya uchaguzi kwa mujibu wa katiba hii inataka mtu anayegombea lazima atokane na chama cha siasa, awe amedhaminiwa na chama cha siasa. Sasa tungekuwa na sheria nzuri ambayo inaruhusu wagombea binafsi, maana yake ni kwamba chama kikisema kiingie kwenye uchaguzi, wale wenye haki wanaotaka kugombea wataingia kwa mfumo ule wa ugombea binafsi.
Binafsi wanaenda wagombea binafsi.
Sasa tunaachaje kwenda kwenye uchaguzi wakati bado kuna umuhimu wa watu wanahitaji kwenda kwenye uchaguzi? Na sisi kama chama tunajua kabisa njia pekee ya kuyaona makosa ya kiuchaguzi ni kuingia kwenye uchaguzi. Tunachokisihi ni kwamba kama CCM bado wanaona wameshindwa kusimamia uchaguzi, tunaomba jumuiya za nje zije tusaidie kusimamia uchaguzi huu ili tuweze kuvuka salama. Lakini pia kama wanaona hawawezi kabisa, tuende tupate katiba rasimu tunayo ya Jaji Warioba, tuitumie hiyo ndani ya miezi mitatu, turekebishe pasipofaa, kwa sababu pia wakati na wenyewe umekuwa mwingi, tuweke panapofaa, tuitumie rasimu ya Jaji Warioba iwe katiba mpya iweze kutuvusha salama kwenye nchi yetu kwenye uchaguzi unaokuja.
Nakushukuru sana, tafadhali shikilia hapo na rejea kwako hivi punde. Mtazamaji, kama ni kwanza unajiunga pamoja nasi kipindi hewani Medani za Siasa, tunazungumza na mwenyekiti wa chama cha ADC ndugu Shaban Itutu ndiye ambaye tunazungumza naye hapa. Unao fursa kuweza kuchangia matangazo haya kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter, Twitter Chief Odemba, Instagram Chief Odemba TZ, bila kusahau Medani za Siasa. Hashtag ni Medani za Siasa, Shabani Itutu ndio hashtag ambayo tunatumia. Mimi ni Odemba Chief, endelea kuwa pamoja nasi mpaka pale atakapofika tamati. Mheshimiwa Shabani, karibu tena kwa mara nyingine tena, natumai umemeza mate kidogo. Kumekuwepo na migogoro za mara kwa mara katika vyama vya upinzani. Tunaona hata yanayoendelea Chadema, tuliona yaliyoendelea NCCR, lakini vile vile hata chama chenu cha ADC tuliona wakati wa nyuma hapa mliingia katika mgogoro mkubwa ambao ilileta mpasuko ndani ya chama, hasa katika nafasi za uongozi. Unahisi ni nini hasa ambacho kinasababisha migogoro ndani ya vyama vya upinzani?
Kimsingi niseme ni kwamba hakuna familia inakosa migogoro.
Sababu vyama vya siasa hivi ni sawa na familia. Ni namna gani mnaihendo hiyo migogoro inayokuwa imetokea. Kwa mfano sisi kwetu hapakuwa na mgogoro, ila kuna mtu alitaka kulazimisha kuonyesha kama kuna mgogoro. Kwa sababu tulikwenda kwenye uchaguzi wa haki, na narudia kusema tena leo hapa kwenye kipindi chako, miongoni mwa vyama vimefanya uchaguzi wa huru na haki, uchaguzi ambao hujawahi kutokea kwenye nchi hii wa ndani ya chama ni chama cha ADC. Tulikwenda na uchaguzi wa halali kabisa, uchaguzi wa haki kabisa, na bahati nzuri msimamizi wetu wa uchaguzi alikuwa ni naibu msajili wa vyama ambaye alikuja toka asubuhi na akaondoka mwishoni baada ya mimi kuwa nimeiteua bodi ya uongozi ya taifa, baada ya kuwa nimewathibitisha baadhi ya wajumbe wa kamati tendaji ya chama changu. Na mwenzangu nilimshinda kwa kura nyingi sana, isipokuwa kwa sababu watu wanaingia kwenye uchaguzi wana jambo moja. Hata siku nilisema hapa kwamba tabu ya migogoro hii ya vyama ni pale watu wasipoujua ushindani, anakwenda kwenye uchaguzi akitarajia kitu kimoja tu, yeye hatarajii kushindwa, anatarajia kushinda. Sasa mentality hizo ni mbaya sana kwenye chaguzi zetu, na hata kwenye chaguzi
Nini hasa sasa kinachosababisha migogoro na mipasuko ndani ya vyama?
ni tamaa tu ya baadhi ya viongozi, kwamba baadhi ya viongozi wanapokuwa na tamaa anahisi kwamba yeye binafsi anaweza akawa na mwingine asiwe, inasababisha migogoro.
Kwamba baadhi ya viongozi wana tamaa.
Lakini ukienda kwenye mifumo ya kidemokrasia ukajua kabisa kwamba chaguzi hizi ni chaguzi za free, kwamba ukishindwa basi umpe mkono aliyeshinda, na akishinda akupe mkono wewe ambaye amekushinda, tunaweza tukawa na chaguzi nzuri sana. Na ndio hizi chaguzi kama hizi hizi tunazamikia hata kwenye chaguzi kuu zetu za serikali. Kwa jambo la msingi ni kwamba migogoro hii inaletwa na viongozi wengi wasiokuwa waeledi na watu wengi ambao wanahisi wao wakiingia ni kushinda, hawezi kushindwa, ndio wanasababisha migogoro.
Huoni kama migogoro hizi sasa ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara katika vyama vya upinzani huenda inachangiza kwa kiwango kikubwa kudidimiza ukuaji wa vyama vya upinzani hapa nchini? Manake badala ya kujadili mambo ya maendeleo ya chama chenu mnatatua migogoro yasiyokwisha.
Odemba, niseme jambo moja. Kwa mfano umegusia hapa kuhusu Chadema kwa sasa wanavyoenda, nikakwambia Chadema wanavyoenda ni hiyo ni joto la uchaguzi, wala sio kwamba wana mgogoro. Na watu wengi nimeona wakisema Chadema wana mgogoro, wanapasuka, wanafanyeje? Hapana, pale Chadema hakuna mgogoro.
Si tuongelee kwa ujumla ya kwamba
Nataka niongelee kwa ujumla, lakini kwanza tuongelee kile ambacho tunakiona kwa mbele yetu kwa sasa, kwamba hakuna mgogoro kwa sababu ya kwamba hakuna uchaguzi usiokuwa na joto. Ukitaka kujua hakuna uchaguzi usiokuwa na joto, angalia hata kura za maoni za CCM, joto iliyokuwepo. Hizo ni joto tu. Kwa joto hizi za chaguzi watu huzigeuza kuzisema ni migogoro. Lakini sio migogoro, ni vitu vya kawaida kwenye chaguzi zozote. Hata ukiangalia chaguzi za Marekani, chaguzi za wapi, wanapotaka kushindana kwenye zile nafasi za vyama, hizi joto za kisiasa huwa zinatokea. Kwa hiyo sasa, kwa bahati mbaya, umo katikati kuna watu wabaya kwenye hivyo vyama huwa wanapita. Badala ya kuwa ni joto la uchaguzi, watu wanageuza kuliondoa kwenye joto la uchaguzi na kuingiza migogoro. Mimi nawaambia sana vyama vyote vinavyoenda kufanya uchaguzi, hata wenzetu wa CUF tarehe 18 wanafanya uchaguzi na sijawasikia kuwa na matatizo, wanaenda vizuri. Hata wenzetu wa Chadema sijawasikia kuwa na matatizo tofauti na kusikia joto. Hilo ni joto. Kwa joto lao liishe vizuri.
Achilia mbali hilo joto, lakini wote hapa, hata wewe unakiri kwamba kumekuwepo na migogoro katika vyama vya siasa na umeeleza kwamba sababu kubwa ni tamaa. Hoja yangu ya msingi ya kuwa hamuoni kwamba kwa sababu inatumika muda mwingi ama mnatumia muda mwingi kutatua matatizo yenu ndani ya vyama kuliko kujenga vyama vyenu.
Odemba, hatutumii muda mrefu kutatua matatizo. Kwa mfano, sisi tulivyomaliza uchaguzi, kuna mtu aling'ang'ania, alikuwa anataka awe mwenyekiti kwa nguvu tu, lakini uchaguzi umenichagua mimi kuwa mwenyekiti wa chama. Mimi niliwatangazia wanachama wote kwamba chama chetu hakina mgogoro, uchaguzi umeisha salama na tunakwenda salama. Akakimbilia mahakamani na mahakamani akaondoka mwenyewe baada ya kuwa amehamia kwenye chama. Ndio ujue sasa kwamba yani kumbe nia yake ilikuwa ni nafasi tu. Baada ya kuwa ameikosa nafasi huko, alikwenda chama kingine akapata nafasi. Tuko vizuri, mimi na jamaa yangu tunasalimiana, tunapeana mikono. Kwa lile joto lile, mimi siiti migogoro, lile joto likawa limefanyeje? Limeondoka. Kwa ninaamini na vyama vingine vyote visiite chaguzi zinapokuwa zimekaribia kuwa ni migogoro, wabadilishe jina, waseme ni joto za uchaguzi za ndani za vyama. Lile joto likipita la uchaguzi wa ndani ya chama, wanaliondoa joto, wanarudi kwenye nomo kwa ajili ya kuendelea kuendeleza chama chao. Kwa hiyo ukiruhusu tena joto la uchaguzi kuendelea, Kwenye chama chako baada ya kuwa umeshinda, maana yake ni kuruhusu jambo lingine la mgogoro liendelee kuwa kwenye chama.
Hiyo sasa inaleta mgogoro.
Kwa joto la mgogoro, joto la siasa likiisha la uchaguzi, basi joto hilo mnaliondoa, mnaendelea kujenga chama chenu.
Vipi sasa mahusiano yako na jamaa yako Bwana Doyo hata sasa,
Rafiki yangu sana Doyo, na tunaongea vizuri, ni kakaangu. Unajua Doyo mimi mkubwa kwangu, na pamoja ni mkubwa nimemtangulia kuingia kwenye siasa, sababu mimi nimeshiriki kusajili CUF, yeye alikuja CUF tumeshaisajili. Kwa mimi kwake ni senior.
na mkatoka CUF
Na tukatoka CUF tukaenda kwenye chama cha ADC kwa pamoja. Yeye wakati ule akiwa mkurugenzi wa uchaguzi, mimi nikiwa kamishna wa kanda ya Ziwa. Ndiko tulikoanzia. Tukaja kwenye chaguzi, yeye akawa katibu mkuu, mimi nikawa makamu mwenyekiti. Kwa hiyo nilishiriki kumshauri mwenyekiti wangu. Unajua kwenye kuteua hizi nafasi za wasaidizi wa mwenyekiti, sababu watu wote ni wasaidizi wa mwenyekiti.
mwenyekiti
Ni mwenyekiti akikubali ushauri wako sawa, asipokubali sawa, lakini nashukuru Mungu nilimshauri mwenyekiti tumteue Bwana Doyo Hassan Doyo kuwa katibu wetu wa chama cha ADC kwa wakati ule, na kweli mheshimiwa mwenyekiti akaniheshimu akamteua kuwa katibu wa chama chetu. Hatukuwahi kugombana na Doyo, tofauti na kuja kwenye joto la uchaguzi, hatukuwahi. Na mpaka leo mimi sina tatizo na Doyo, tunaongea vizuri, tunapigiana simu, tunabadilishana mawazo, tuko vizuri. Na hata alipoondoa kesi mahakamani, niliondoa chaji za kumdai, sababu tungemdai zaidi ya milioni 300. Lakini tuliziondoa zile chaji, tukamwambia tumekusamehe, ulikokwenda nenda salama, tuendelee na siasa na joto la uchaguzi kwenye chama chetu limeisha, kila mmoja akajenge chama chake.
Na akakubali ya kwamba alishindwa.
Ni kweli, ndio maana unaona ameenda chama kingine kwa sababu alishindwa.
Vipi kuhusu muda wa madaraka ya viongozi wa chama hususan katika nafasi hizi za mwenyekiti? Unahisi ya kuwa ni vyema katika nafasi za wenyeviti wa vyama hususan vya upinzani kama kukiwa na ukomo
Kimsingi sisi binafsi kwenye katiba yetu tuna ukomo. Niongelee kwetu sisi. Na ndio maana unamuona Mheshimiwa Hamad Rashid ilipofika miaka 10, na ninataka watu wengi sana wamuige Mzee Hamad Rashid Mohamed.
miaka 10, miaka 10
Ni mwenyekiti wa kwanza nchi hii. Ukimuona Mwalimu Nyerere aliokuwa miaka 25. Mwenyekiti wa pili kwenye vyama vya siasa aliyeondoka kwa wakati kwa kufuata katiba ya chama chake ni Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed kama mwenyekiti, ambaye ilipofika miaka 10 akatuchukulia katiba ya chama chetu akatuonyesha, kwa mujibu wa katiba hii ni kweli bado na nguvu za kuongoza, ni kweli bado na mawazo ya kuwasaidia kuongoza, lakini kwa mujibu wa katiba hii siwezi kuivunja, muda wangu umefika, na kaa pembeni, wanaoweza kuchukua fomu ya mwenyekiti wachukue, wagombee. Kwa hiyo sisi mimi naongelea kwenye chama chetu, chama chetu kina ukomo wa muda wa mwenyekiti, kina ukomo wa muda wa mwenyekiti. Kwa tunaomba na vyama vingine kama wataweza waige hii katiba yetu nzuri pendwa ya ADC, waweze kuweka ukomo wa madaraka wa viongozi wa juu wa vyama, kwa sababu kuendelea muda mwingi ni kunyima haki za watu wengine wanaoweza wakaja na mawazo mapya wakaisaidia taasisi kuitoa mahala ilipokuwa na kwenda mahala pengine. Ndio maana unaona dunia nzima ina utaratibu wa kushifti viongozi. Hiyo sio kwamba wanafanya dhambi. Kushifti viongozi ni kuleta mawazo mengine mapya ili yaweze kusaidia kuboost taasisi yenu iweze kwenda mbele zaidi.
mapya.
Kwa hiyo kwa chama changu, naongelea chama changu, kwa chama changu sisi tuna ukomo wa madaraka. Vyama vingine
Na ungetamani pengine vyama vingine navyo ambavyo katika vyama vyao katiba yao haina ukomo wa madaraka waige mfumo wenu huo?
kimsingi mimi nazidi kuwashauri kuiga kwetu sio dhambi, kwa sababu tumeona hii mifumo ya kuweka utaratibu wa ukomo wa madaraka inavyoleta heshima. Inaleta heshima sana. Leo Hamad Rashid heshima anaoipata hata nje wamempa vyeti vya kumtunukia utawala bora na mzuri wa kuheshimu katiba ya chama, kuheshimu utaratibu wa muda, kuheshimu mawazo ya watu wengine. Kwa hiyo tunashauri vyama vingine na vyenyewe kama vitaweza kutuiga sisi, kutuiga sio dhambi, kutuiga sisi kuwa na ukomo wa madaraka, sio kwamba watakuwa wameiga tatizo, watakuwa wameiga kuleta vipawa vya watu wengine kwenda kusaidia kwenye hizo taasisi. Na
Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025. ADC imejipanga vipi? Na kama taifa unadhani ya kwamba taifa lingejipangaje katika uchaguzi huu wa 2025 ili huenda yale ambayo yamekuwa yakijitokeza ambayo pengine kama vyama vya upinzani mnaona ya kwamba havifai visipate nafasi tena?
kwanza Kwa busara na hekima kama kiongozi wa kisiasa na kiongozi mzoefu wa siasa, mimi ningependa kwanza tupate mwafaka wa kitaifa kutokana na yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Bado vyama tuna maumivu, vyama tuna makovu, yaliyofanyika yameonekana, waliojitangaza wamepata 99% mmewaona, lakini unajitangazaje umepata 99% na point wakati wenzako umewaondolea wagombea kinyume na utaratibu? Ndio maana hata kule mwanzo nikasema ukifata hii katiba kakaangu, haisemi mgombea ataondoshwa. Katiba hii imeainisha vizuri kabisa sifa za mgombea, kujua kusoma na kuandika, asiwe ameshtakiwa kwa kukwepa kodi, asiwe mwizi, asiwe nini, ni katiba hii. Lakini unaona leo tunakwenda kwenye chaguzi, watendaji wa mitaa wa vijiji ambao wanaitwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, yani yeye ana kwenye ile fomu, unajua hata kwenye hizi kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zilizopita hakuna mahara kanuni imesema au imetamka kwamba mgombea wa chama ataondoshwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwa sababu labda alijaza vibaya fomu yake. Fomu haijawahi kuandikwa kwenye katiba humu kwamba fomu itakuwa ni kigezo cha kumwengua mgombea, haijawahi kuandikwa. Fomu ni address tu kwamba anaandika anatoka wapi, anakaa wapi, anafanya nini, anataka nini, basi ndio fomu. Lakini sifa za mgombea ziko kwenye katiba mama. Na ukisoma ile kanuni, kwa sababu hata wao pia wameivunja, tulipaswa kuwapeleka mahakamani kwa sababu hakuna mahala kanuni ile imesema mgombea ataondoshwa na wasimamizi wa uchaguzi. Isipokuwa baada ya kuona kwenye ile kanuni haipo, wenzetu wakatumia ujanja wakaandika kwenye zile fomu kuteuliwa au kuto kuteuliwa. Na sisi vyama vya siasa, mimi nilipiga kelele, sisi vyama vya siasa zile fomu tukazikubali, wagombea wetu wakaenda kuzijaza, na kwa bahati mbaya wakazitumia zile fomu vibaya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, ambao hata mimi huko nyuma nimewahi kuwakataa kwamba hatuwezi kuwa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao wengi wao ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Niliwahi kukupa mfano hapa Odemba. Hivi mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi, ndugu yangu Six, ambaye alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, anawezaje kusimamia uchaguzi wa haki akaacha kusimamia chama chake kuwa kwenye uchaguzi hata kama ni wa kuiba? Sababu yeye ni kada wa Chama cha Mapinduzi, amekuwa mwenyekiti wa chama. Unaona anaweza akatoa haki kwa watoto yatima? Jibu ni hapana. Kwa unachokisema ni kwamba tunahitaji mwafaka wa kitaifa kwanza, tuyajadili haya. Wakitupeleka kwenye uchaguzi bila kujadili haya, ninaamini itakuwa ni kutuburuza kwenda kwenye uchaguzi bila kujua kama kuna makosa yamefanyika. Tunataka tujue kabisa uchaguzi huu umeisha kwa makosa, haukuisha vizuri. Na kwa sababu tunalalamika, hawataki kutusikiliza, wakatuburuza wakatupeleka kwenye uchaguzi ujao. Sijui, ila mimi ADC naingia kwenye uchaguzi, lakini sijui kama wapiga kura watajitokeza. Sijui. Nina wasiwasi sana uendelevu wa kupungua wapiga kura kwenye hii nchi ukaendelea, kwa sababu watu hawana imani na chombo kinachosimamia uchaguzi, na wameona kwenye serikali za mitaa. Ndio maana sisi kama ADC, kama mwenyekiti wa chama cha ADC, tunataka tupate mwafaka wa kitaifa baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuisha vibaya. Tusifikiri umeisha vizuri. Uchaguzi watu wana vifundo ndani ya mioyo. Kwa ili vifundo viishe, tunahitaji kupata mwafaka wa kitaifa. Odemba, kama utakumbuka, katibu wa CCM alijitokeza kwenye vyombo vya habari kwenye uchaguzi akasema yale makosa madogo madogo wanaiomba Wizara ya TAMISEMI iyaondoshe, na akasema kabisa yale ni maagizo ya rais. Ilikuwaje maagizo ya rais yakakataliwa na waziri ambaye ni mteule wa rais? Ilikuwaje yakakataliwa? Kwa mujibu wa maelezo ya katibu wa Chama cha Mapinduzi aliyotueleza kwamba yale maelekezo yalikuwa anasema siku ile pale kuelekeza TAMISEMI makosa madogo madogo wayaache, warudishe wagombea waliowaengua, ni maelekezo ya rais. Ilikuwaje wakafanya hivyo? Ndio maana sisi tunataka hizi kauli zao sasa hatuziamini tena. Tunataka tupate mwafaka wa pamoja wa kitaifa ili kufanya imani ya wananchi, imani ya wapiga kura irudi kuwaamini watakaosimamia uchaguzi. Tofauti na hapo, namba ya kupiga kura itaendelea kushuka sana, na inawezekana tukashuka zaidi na isiwe na kiwango cha kumpitisha hata mgombea.
Nakushukuru sana ndugu mwenyekiti, muda wetu vile vile umetutupa mkono. Hivi karibuni tumeona muktasari wa rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 na tuliona waziri husika alikutana nanyi viongozi wa vyama vya siasa, akakutana na wahariri. Bila shaka umepata fursa kuweza kupitia Dira hii hata kwa uchache. Ukitazama dira hii ya maendeleo ya taifa ya 2050 imeangaza kwa kiwango gani maisha ya Watanzania?
Kiukweli dira mimi nimeisoma na tumeshiriki kutoa maoni mara ya kwanza na tumekuja kwenye kutoa maoni mara ya pili baada ya kuwa imeandikwa. So mara ya kwanza ilikuwa haijaandikwa, mara ya pili imeandikwa, ndio tumekuja sasa tena kwenye kushiriki mara ya pili kusema yanayofaa yaendelee na yasiyofaa yapungua, au kama ni marekebisho yafanyike. Mimi binafsi kwenye ule mjadala juzi nilieleza bayana kwamba dira hii haiwezi kusimama kama hatujapata mabadiliko ya katiba mpya, kwa sababu tumepata mabadiliko mengi ya hizi dira. Ukikumbuka wakati Mwalimu Nyerere anapata nchi hii alikuwa na dira ya siasa ya ujamaa na kujitegemea. Dira hiyo ilikufa. Tumekuja katikati hapa kwenye dira nyingi, kilimo kwanza, si kilimo uti wa mgongo, si nini nini, dira zote zimefanyaje? Zimekufa. Dira hii ni nzuri ijapokuwa ina mapungufu. Mapungufu yake kwanza ni mapungufu ya kisheria. Haina mandate ya kisheria hii dira. Japokuwa waziri alituambia itakwenda bungeni kwenda kupitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona miswada mbalimbali ya sheria ikipitishwa pale bungeni na mara nyingi imekuwa ikikanyagwa. Nilimpa mfano waziri. Nikasema mara kadhaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akitoa matamko ya TRA kutokuwanyanyasa watu kwenye kodi na kuacha kodi za unyanyasaji waziondoshe ili wananchi waweze kupata nafuu.
Nilikuona ukichangia.
Hao hao watumishi wa TRA ukikutana nao wamekubana kwenye kona, wanakuambia hilo ni tamko la mwanasiasa, sio tamko la kisheria. Sheria bado inatutaka sisi tuendelee kukusanya kodi hiyo kwa sababu sheria haijafanyaje? Haijabadilika. Kwa kuifanya dira hii iheshimike na ili iweze kutembea vizuri, kwanza ni kupata katiba mpya itakayoisoma dira ya taifa moja kwa moja, ili hata kesho sisi ADC tukichaguliwa kuwa viongozi wa nchi hii tusiweze kwenda na ya kwetu, ila tuende na dira ya Watanzania ambao waliipendekeza kwa pamoja na wakaipa maoni kwa pamoja. Kwa jambo langu mimi kubwa ni kwamba kwanza tupate mabadiliko ya katiba mpya iingizwe kwenye katiba. Lakini jambo la pili, dira ina mapungufu. Mimi niliweka maoni yangu nikapendekeza dira hii iwe na kipengele cha kutoa huduma za afya bure. Kwa sababu watu wengi wanapoteza maisha kwenye nchi hii kwa sababu ya kushindwa ku afford gharama za hospitali. Sasa hiyo hoja yangu bado naendelea kuililia. Nataka kwenye dira hii huduma za afya ziwe bure. Haya mambo ya bima, mambo ya nini, bado mtu unakwenda pale unabezi dawa kwenye bima hazitolewi, matibabu haya kwenye bima hayatolewi. Tunataka wananchi wetu wapate huduma za afya bure. Lakini tunataka kwenye dira nilieleza pia siku ile, tunataka kwenye dira hii ibebe kipaumbele cha elimu. Elimu kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu iwe bure. Na nikatoa sababu na rasilimali nikazitaja kwamba tukitumia rasilimali fulani ambayo nilizitaja pale, hizi zitasaidia kubeba elimu bure, zitasaidia kubeba matibabu ya afya bure. Leo wenzetu wa Chama cha Mapinduzi Odemba, huwezi kuamini hata mbu inawazidi akili. Unajua mtu akifa mbu gani muumi tena, inajua hana damu eh? Lakini Chama cha Mapinduzi mtu akifa bado inamdai kodi, rais huyo mtu bado ni mzima. Kwa unyanyasaji huu, uzalilishaji wa maiti wetu haufai. Tuondoke huko tena tuwatibu watu bure, ambayo itasaidia pia na kuachia maiti wetu bure. Iondoke kwenye matamko tu, iende kwenye katiba, iingie kwenye dira ya nchi. Lakini jambo lingine nilipendekeza, tunaomba dira sasa, dira iwe ndio mwongozo wa ilani za vyama vyote, kwa sababu kama Chama cha Mapinduzi kitakuwa kina ilani yao, ADC tuna ilani yetu, alafu katikati kuna dira, chama kitakachoshinda kitoitumia dira, kitatumia ilani yake. Kwa matumizi ya ilani sasa zifutwe, kila chama kielezee dira kitakavyoweza kuitumia na kuchanganua yale yaliyomo ndani ya dira kitayatekelezaje.
Na vipi kuhusu upande wa siasa? Manake ukitazama dira hii ya maendeleo, katika misingi ya dira kuna misingi sita. Kuna upande wa demokrasia, huru na haki, umoja na ulinzi wa mali asili na rasilimali za watu. Umetazamaje kwa upande huu wa demokrasia?
Kuhusu demokrasia, kiukweli ni maigizo na ni nyimbo tu za Chama cha Mapinduzi, ni nyimbo za watumishi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Demokrasia ni jambo pana sana. Unawezaje ukaisema demokrasia ambayo kila siku unaiumiza? Unawezaje ukaisema demokrasia ambayo kila siku watu wanakulalamikia? Hiyo demokrasia kuiingiza hapo ni kiini macho tu, ni maigizo.
Aidha, kama katiba mpya, kama tutapata katiba mpya hii dira ikaingia, tukasema kwamba tukiona katiba mpya tuwe na kifungu ambacho kitasema kwamba rais wa nchi akivunja katiba ya nchi atashtakiwa, watu wataheshimu sheria zetu na katiba zetu. Lakini bila hivyo, bila kuwa na kifungu kinachoelekeza kumshtaki mkuu wa nchi akivunja katiba, akivunja sheria, bado watu wataendelea kuongoza serikali kwa nadharia, wataendelea kuongoza serikali kwa mihemko, hawataongoza serikali kwa kufuata utaratibu wa sheria, katiba na kanuni.
Wakati wa hayati John Pombe Joseph Magufuli, ndugu Shabani Itutu, kulisemekana kwamba ama tuliona ya kuwa watumishi wa umma walikuwa na nidhamu, na nidhamu ilikuwepo sana kwa watumishi wa umma katika taasisi mbalimbali za umma. Vipi kwa upande huu, kwa tathmini yako kama chama,
Kimsingi sisi kama chama cha ADC na kama binafsi tu ya mwenyekiti wa chama cha ADC, nidhamu ya watumishi imeshuka sana, tofauti na alipokuwepo John Pombe Magufuli.
tofauti na nyuma?
Ukitaka kuamini hiyo ni kwamba ripoti zote za CAG zote zinaonyesha ubadhirifu mkubwa sana wa fedha za umma, zinaonyesha wizi mkubwa sana ambao umekisiri. Kwa kitendo cha hawa majizi kuendelea kuiba hela ya umma na wasichukuliwe hatua na wasitangazwe hadharani, ni huyu kachukua hela zenu mpaka mpate huduma za afya bure, ni huyu kachukua hela zenu hakuna vituo vya afya vinajengwa, ni huyu kachukua hela zenu hakuna miundombinu ya mabarabara, ni huyu kachukua hela zenu zinasababisha maisha yenu kuwa magumu. Bado majizi hawa wataendelea kuwa na nguvu na wataendelea kuiba sana. Na hawa majizi kwa bahati mbaya ndio wale wale ambao baada ya kuwa wameiba wanahusishwa na uchaguzi kusimamia, sababu majizi wengi wako kwenye serikali za mitaa ambao ni watendaji, majizi wengi wapo kwenye halmashauri ambao ni wakurugenzi wa halmashauri. Kwa majizi hawa kuwageuza kuwa wasimamizi wa uchaguzi, ndio maana hata wakiiba hawa watu waweze kuwachukulia hatua, kwa sababu wanajua huwa wanawasaidia wizi wa kura wakati wa uchaguzi. Kwa tuwe na utaratibu wa kuhakikisha sasa tunakuwa na sheria ambazo zitawabana majizi wa nchi yetu. Sheria zilizopo naona kama sheria nadharia tu, sio sheria zinazoweza kumkamata mwizi na kumpa haki yake ya kuweza kufungwa na kuheshimu mali ya umma. Kwa tunahitaji sana kurudi kwenye mfumo ule unaoulilia kupata katiba mpya.
Nakushukuru sana ndugu mwenyekiti. Tunapotamatisha, muda wetu umekimbia, rai yako ni nini kwa Tanzania?
Rai yangu kwanza ni namuomba Mheshimiwa Rais twende tupate mwafaka wa kitaifa baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuisha. Watu wana maumivu, na sisemi hili kwa nia mbaya, nasema ni kwa sababu ninaamini kama tutapata mwafaka wa kitaifa, ninaamini namba ya kupiga kura 2025 inaweza ikashuka sana. Ninaamini inawezekana inaweza ikawa ngumu sana, inaweza ikawa ngumu sana kuwashawishi wagombea. Kwa ili tuendelee kuwapa watu imani ya kugombea, ili tuendelee kuwapa watu imani ya kupiga kura, tunahitaji kupata mwafaka wa kitaifa ambao utatuleta pamoja kujadili taifa letu sasa linaelekea wapi kwenye uchaguzi unaokuja wa 2025. Inawezekana wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wakadharau hili nalowaeleza, lakini mimi naliangalia kwa mapana makubwa sana. Naliangalia tunakwenda kupata nchi ambayo haitakuwa na wapiga kura. Tunakwenda kupata nchi ambayo hatutapata watu kujitokeza kugombea, isipokuwa Chama cha Mapinduzi kitapata, sababu watu wataamini wanaiba. Lakini upande wa sisi upinzani na tukapata wakati mgumu sana kupata wagombea, kwa sababu wanajua hata tukiwaweka kugombea huwa hawapati, wananyang'anywa kwa nguvu.
Mmoja kati ya viongozi wa siasa na mwenyekiti wa chama cha upinzani alisema ya kwamba mnapoenda katika mikutano mbalimbali zinazoitishwa aidha na serikali ama na wizara, mnakuwa mkipewa pesa, ili nalidai ya kwamba panafanyika hivyo ili kuonyesha kwamba kuna demokrasia. Ni kweli hilo jambo lipo?
Binafsi niseme mimi sijawahi kuona watu wanaopewa pesa kwenye mikutano, ila najua watu wanalipwa per diem kwa sababu amesafiri kutoka alikotoka kuja kwenye huo mkutano. Sijawahi kuona mahala wanatoa fedha. Nitoka nimekuwa mwenyekiti hadi leo na juzi sijapata hiyo neema.
Hujapata hiyo neema?
Naisubiri sana kama itakuja niione wewe inakuja kwa njia gani, lakini sijaiona hivyo inavyokuja kwa namna nilivyomsikia wewe mwenyekiti akisema. Mimi ninachokijua, mimi natoka Mwanza nakuja Dar es Salaam. Nakujaje? Sababu nakuja kwenye mkutano wa kujadili jambo la kitaifa. Lazima nipate nauli, lazima nipate hela ya kula, lazima nipate hela ya kunikimu.
Na hiyo sasa si ndio pesa hiyo?
Sio pesa hiyo. Hiyo ni kwa sababu unapaswa kusafiri.
Hiyo ni nini?
Basi watusafirishe kwa magari yao, sio tuhitaji pesa zao. Watutumie magari yaje yatuchukue, yatulete kwenye mkutano, yaturudishe, tuende majumbani kwetu.
Lakini sasa hicho si ndio pesa ambacho alisema ya kwamba mnapewa, kwamba hiyo ndio pesa ambayo mnapewa, na yeye alienda mbali zaidi na akasema ya kwamba mnafanyiwa hivyo ili mtulie, lakini vile vile ili kuonyesha kuna hali nzuri ya kisiasa hapa nyumbani.
Tuko tayari. Tafasiri yake ni yake. Mimi juzi nilikuwa kwenye mkutano huu wa Dira, na wewe jana ulikuwa kwenye mkutano wa Dira. Naamini nauli umepewa.
Hapana.
Nauli umepewa bado usibishe. Mimi bahati nzuri nilikuwepo pale nje, nimewasubiri waandishi wa habari.
Hapana. Hapana, hapana.
Nisikilize Odemba.
Hapana.
Odemba, ukianza kusema hivyo hapana, na tunaamini kabisa watu wanapewa nauli.
Mimi sikupata.
Ukupewa nauli, maana wewe ulitoka ukakimbia kuchukua nauli.
Mimi sikupata. Mimi sikupata.
Ukuchukua nauli ni haki yako, nenda ukachukue nauli kwa sababu ulitolewa nyumbani kwako ukaenda kwenye kikao cha kujadili dira ya taifa. Nataka nikwambie ile nauli unaopewa sio hela ya Chama cha Mapinduzi, ni kodi za Watanzania na sio hiari. Ipo kisheria. Zipo kisheria kwamba unapomsafirisha mtu kuja kwenye mkutano unatarajia atakujaje, unatarajia ataondokaje. Kwa hiyo mimi ninachorudia kukisema ni kwamba kwenye vikao hivyo watu wao wanalipwa nauli, wanalipwa hela ya kulala na hela ya kula. Sijaiona hela hiyo inayosema kwamba wanapewa rushwa, wanapewa nini, sija kuiona. Mimi ninachokijua zinatoka hela za kujikimu, kwa sababu mimi naishi Mwanza, unaniletaje Dar es Salaam alafu unaniambia jitegemee, wakati wewe unapata mshahara wa serikali, unapata posho za serikali. Mimi unaniletaje hivyo? Ndio maana nasema kinachotokea pale ni PADM, kinachotokea pale ni hela tu za kujikimu.
Shabani Itutu, nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, ninakutakia kila la heri na heri ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya.
Asante sana. Asante na kushukuru sana. Ikiwezekana ombi ninalotaka kukupa kabla ya mwaka mpya, tulete wenye viti wote wa vyama tukutane hapa tujadili tathmini ya nchi yetu.
Hilo tutalitafakari na huenda tukalifanya mwakani. Kwa sasa muda umetukimbia sana.
Nitakushukuru sana. Siku moja kitukutanisha wakuu wote wa vyama na Samia ni mwenyekiti wa chama, tukutane naye hapa kwenye podium hizo unazoziona hapa, tuzungumze naye.
Tutaifanya mwakani. Tutaifanya mwakani. Tunafanya mwakani.
Asitume mtu, aje Samia tuzungumze naye umuhimu wa demokrasia ndani ya nchi yetu na ubakwaji wa demokrasia wa chama chake.
Nakushukuru sana, hilo tutalitekeleza. Mtazamaji, mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Medani za Siasa. Nikukumbushe kuwa tulikuwa tunazungumza na mwenyekiti wa chama cha ADC ndugu Shabani Itutu ambaye tumezungumza naye. Kwa niaba ya wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanikisha uwepo wa kipindi hiki, nikianza nawe mtazamaji ambaye kimsingi umechagua kipindi hiki cha Medani za Siasa kuwa kipindi chako bora kabisa cha siasa hapa nyumbani, nasema asante na niseme tu kwamba nakutakia kila lililo la heri katika msimu huu wa sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema basi atufikishe salama 2025. Kwaheri ya sasa na wakati mwema. Mie.